Ahlan wa sahlan, natumai hujambo popote ulipo. Karibu katika taarifa zetu, lakini kwanza tupate vipasho.
Wanafunzi 100 na mwalimu walazwa hospitali Kitale, kisa ni chakula cha sumu na sio kipindupindu, wadai madaktari.
Uganda yawekea Kenya masharti katika mpango wa pamoja wa ujenzi wa reli ya SGR.
Wakulima wapinga pendekezo la kuondoa ushuru kwa mahindi ya kutoka nje.
Anakuuliza unaishi wapi? Ukisema Judendi, mambo yameharibika.
Kama inaweza badilishwa itwe hata Runda, tunaweza sikia mzuri.
Na tutakueleza kwa nini wawekezaji hawaonekani Jiudendi, kaunti ya Migori.
Hii ni NTV Jioni na Harith Salim na Nuru AbdulAziz.
Na karibu mtazamaji, mwenzetu wa ishara ni Rafael Mbalo. Tukianza taarifa zetu ni kwamba wahudumu wa afya katika kaunti ya Trans Nzoia wamekanusha madai ya kuzuka kwa kipindupindu katika shule ya msingi ya Chetoto eneo la Kipsongo baada ya wanafunzi 100 kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale wakihara na kutapika.
Kulingana na afisa mkuu msimamizi wa hospitali ya Kitale Lili Lipesa, huenda wanafunzi walikunywa maji au kula chakula kilichoharibika na kusababisha wao kuharisha na kutapika. Msimamizi huyo pia alithibitisha kuwa mwalimu pia aliathiriwa na hali hiyo.
Kwa sasa uchunguzi umeanzishwa na maafisa wa afya waliochukua sampuli za maji na vyakula shuleni humo. Baadhi ya wanafunzi wametibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani huku waliosalia wakiendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kitale.
And we have realized that there was a burst sewer in a GK Farm prison, and that it happened maybe some time back, but we have seen that already the GK Farm prison have maintained.
Hali tete ingaliko katika kijiji cha Forole, kaunti ya Marsabit baada ya watu 11 waliouawa Jumatatu kuzikwa leo. Wakazi wanahofia kuzuka kwa mashambulio mengine ya kulipiza kisasi.
Aidha, wanasema ulinzi uliopo kwa sasa hautoshi na wanailaumu serikali ya kitaifa kwa kuwapuuza licha ya wao kutaka idadi ya maafisa wa polisi kuongezwa. Kufikia sasa, mamia ya wakazi wamehama kijiji hicho kwa kuhofia mashambulio zaidi kutoka kwa jamii iliyoko nchi jirani ya Ethiopia. Iwapo serikali haitoingilia kati na kudumisha usalama, wakazi wanadai pia masomo yataathirika kwa sababu wanafunzi hawajaenda shule tangu mauaji hayo yatokee.
Baadhi ya waliouawa walikuwa wazee waliokuwa wakienda Ethiopia kwa mkutano wa amani.
Na mwanamume wa miaka 19 anazuiliwa na maafisa wa polisi katika eneo la Kitui ya Kati kufuatia madai ya kumuua mpenziwe wa miaka 18 kufuatia mzozo wa kimapenzi.
Kwa mujibu wa mkuu wa polisi wa Kitui ya Kati, Cecily Gatiti, mshukiwa John Mutinda alimkata kwa panga mpenziwe Shiro Muremi kijijini Kativini, kata ya Musewani. Mshukiwa alikamatwa Jumanne baada ya kutekeleza mauaji hayo na kufikishwa mahakamani. Hata hivyo, mahakama iliamuru mshukiwa aendelee kuzuiliwa kwa ajili ya uchunguzi kukamilishwa. Kulingana na familia ya mtuhumiwa, wawili hao wamekuwa wakizozana mara kwa mara.
Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kitui.
Kwa sasa tunaendelea na uchunguzi na hiyo kijana hako mikononi mwetu. Tumeweza kumpeleka kwa koti na tumepewa siku 14 kuendelea na uchunguzi.
Masaibu ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero yanaendelea. Leo mahakama kuu imetupilia mbali ombi lake la kuzuia tume ya EACC kuchunguza mali yake.
Kidero aliwasilisha ombi la kutaka EACC izuiwe kupekua nyumba zake na kuchunguza akaunti zake za benki. Mwanahabari wetu Seth Olale ana maelezo zaidi.
Siku moja baada ya mahakama kutupilia mbali ombi la Kidero la kutaka kesi ya ufisadi ya kupotea kwa shilingi milioni 213 dhidi yake kutosikizwa hadi hoja yake isikizwe, gavana huyo wa zamani wa Nairobi amepata pigo lingine baada ya mahakama kuu kuipa idhini EACC kuendelea na kuchunguza mali yake. Kidero kupitia wakili wake Tom Ojienda aliwasilisha ombi mahakamani la kuzuia tume ya EACC kuchunguza mali yake kufuatia tume hiyo kupekua baadhi ya nyumba na afisi za Kidero mwaka uliopita.
EACC ilikuwa imeeleza mahakama kwamba mapato ya gavana huyo wa zamani hayalingani na mali anayomiliki ya thamani ya shilingi bilioni 9, yakiwemo magari 11 na nyumba katika maeneo ya Muthaiga, Westlands na Kisumu. Hata hivyo, Kidero alilalamikia mahakama kwamba EACC imekuwa ikimdhulumu tangu ashindwe katika uchaguzi wa mwaka 2017.
This is pure harassment, is a violation of my rights, and we will not take this lying down.
Aidha, Kidero alisema kwamba mali inayochunguzwa na EACC sio yake pekee kwani inahusisha familia. Seth Olale, NTV.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa wanafunzi waliosajiliwa hapo awali na alama za chini katika chuo cha mafunzo ya ualimu ya Shanzu hawatasajiliwa kusomea taaluma hiyo kwa mara nyingine.
Magoha alikuwa akizungumza katika chuo kikuu cha Pwani, kaunti ya Kilifi, alikoenda kuchunguza jinsi mafunzo ya mtaala mpya yalivyokuwa yakiendelea.
Teaching is the most important profession. It's next to God, isn't it? And in my experience, before you teach a subject, listen to me very carefully. Before you teach a subject, you must be able to understand that subject. If we agree on that one, then there should be no argument about this. Because the people who did not understand the subject, tell me how they are going to be able to teach it.
Na mlinzi ambaye alikuwa analinda kituo cha mafuta katika soko la Malara, kaunti ya Kakamega, ameuawa katika hali ya kutatanisha.
Na wakazi katika kijiji cha Thiguku, kaunti ya Kirinyaga, wameanza kuhama makwao kufuatia mvua kubwa inayosababisha mafuriko. Tupate mengi katika matukio majimboni.
Maafisa wa polisi kaunti ya Kakamega wameanzisha msako dhidi ya washukiwa ambao wanadaiwa kumuua bawabu wa umri wa miaka 60 katika kituo kimoja cha mafuta eneo la Maraba. Wakazi wa mtaa huo sasa wanaishi kwa hofu wakisema visa vya utovu wa usalama vimekithiri katika eneo hilo na kutaka maafisa wa usalama kuhakikishia usalama wao. Zaidi ya familia 40 zimetafuta hifadhi katika shule na makanisa yaliyo karibu katika kijiji cha Githoko, kaunti ya Kirinyaga, baada ya mvua kubwa kunyesha usiku wa kuamkia leo na kusomba kila kitu katika nyumba zao. Familia zilizoathirika zimeitaka serikali kusaidia kuwatafutia sehemu mbadala, kwani hali ni ngumu katika shule na makanisa waliokimbilia. Huko Mombasa, wenye magari na wananchi wataabika kufuatia mvua iliyonyesha. Baadhi ya barabara zimejaa maji na wakazi wanataka mabomba ya maji taka yazibuliwe. Na zaidi ya familia 200 zimeachwa bila makao katika kijiji cha Shariani, Kilifi Kusini, baada ya nyumba zao kubomolewa na bwanyenye ambaye anadai kumiliki kipande hicho cha ardhi. Maafisa wa polisi walisimamia wabomoaji baada ya kuwataka wakazi kuondoka kwenye ardhi hii ambayo imekuwa ikizozaniwa mahakamani. Viongozi waliofika akiwemo naibu gavana Gideon Saburi wamekashifu hatua hiyo na kutaka Tume ya Taifa ya Ardhi na wizara husika kuingilia kati.
Na serikali ya Uganda haitaanza ujenzi wa reli ya SGR hadi wakati ambapo mipango ya ujenzi wa reli hiyo kutoka Naivasha hadi Malaba itakapokamilika. Hayo ni kulingana na waziri wa uchukuzi wa Uganda Monica Azuba, ambaye ameelezea kuhusu uwekezaji wa fedha kutoka ugenini ili kuiboresha reli ya zamani nchini humo.
Waziri wa uchukuzi James Macharia amesema gharama za kuiboresha reli ya zamani kwa uchukuzi wa shehena za SGR hadi Malaba inakisiwa kuwa jumla ya shilingi bilioni 21.
In order for Uganda to start the actual construction, that is to put the contractors on site, we have to wait until Kenya has got somewhere, so that as we do the SGR on the Ugandan side, we arrive in Malaba at the same time. We are committed 100% to the standard gauge railway.
But the cost of revamping from Naivasha all the way to Malaba is about 15 billion shillings. In terms of connectivity between the SGR and the old MGR in Naivasha, a distance of about 43 kilometers, the cost is estimated to be about $60 million, which is about 6 billion.
Naam, tunakwenda mapumzikoni, lakini tutakaporejea tutakujuza ni kwa nini kijiji cha Jiudendi kinahofisha watu na hususan wawekezaji. Hivi punde. Mwanzo unajiunga nasi, hii ni NTV na jina kawaida lina nasaba zake, na hilo limethibitishwa kwa mengi na wengi. Kuna kitongoji kimoja huko Awendo, kaunti ya Migori, kimepewa jina Jiudendi, neno la Kidholuo lenye maana kaza mwili. Neno hilo limetokana na matukio ya kihalifu yanayofanyika peupe katika eneo hilo.
Na kama Bernard Ojwang anavyotueleza, jina hilo limekuwa tishio sasa kutokana na uhalisia wa yanayotendeka, na wakazi sasa wanataka serikali ya kaunti ya Migori kubadilisha jina la sehemu hiyo kutokana na ukosefu wa maendeleo na kususiwa na wawekezaji.
Jiudendi, neno la Kiluo linaloibua hofu unapolitamka katika kitongoji hiki hapa Awendo. Japo ndio jina la kitongoji hiki, limeanza kuwakirihisha wakazi na kuogofya wengine hata kupitia hapa. Maana yake kwa Kiswahili ni kaza mwili. Wenyeji hapa wana mengi ya kusimulia kuhusu jina hilo ambalo limeonekana kuchangia ukosefu wa maendeleo hapa.
Jiudendi means you must be ready. You tighten your body. You can face any calamity and any time, and you must be ready for it. To resist is when you can stay here.
That name alone would make you, first of all, know where you are and what you are going to do there. Because you could meet a lot of things. First of all, hii mwili yako umeikasa kiasi gani? Are you prepared to give out what you have and others don't have? Because they'll come for it. Be it daytime, they'll come for it. Be it nighttime, they'll come for it.
Hata msichana ulikuwa huwezi kutongoza na umlete Jiudendi akisikia. Ilikuwa ni ngumu sana. Anakuuliza unaishi wapi? Ukisema Jiudendi, mambo yameharibika.
Na maelezo haya ya wakazi wa Awendo yanakupa taswira ya maisha ya bahati nasibu kitongojini Jiudendi. Mwili ukilegea basi unakwenda na maji. Haya yamekuwa yakihofisha hata wafanyabiashara, hasa kutokana na visa vya uhalifu vilivyokuwa vikitekelezwa kila uchao peupe.
You could not. The place was dangerous. At your risk, this is what I'm saying, I'm repeating. Any deviation to that place means you are ready for what you wanted. It was a dangerous place. Just like going into lion's den. You are ready for an attack.
You couldn't even buy anything, my friend. Something, let me say, even in the household, you could not even keep things like radio, TV, and what have you.
Ikawa tu mtu anaishi na kiti moja, kijiko moja, sahani moja, mtu akiingia hakuna kitu atachukua. Hata kama uko na pesa, unakaa tu, unaishi tu kama maskini, sababu ukijiweka juu maisha yako itakuwa hatari.
Ndio sababu wafanyabiashara wengi hawakudhubutu kuanza biashara zao hapa, kwani wanajua wangekwenda kapa. Wakazi pia hawakununua vya thamani, kwani havingedumu. Usalama ulizorota hapa kiasi cha kwamba hata walinda usalama walihofia usalama wao wakiwa hapa.
So once they know that the police are looking for them, then they could regroup. They could easily regroup within a very short time. And then some would attack from behind, some would come from front, some would come from sideways. And definitely they would unleash a lot of terror on the policemen.
Wakati kama huu hungekutana yeyote nje, na unayempata nje huna haja ya kuuliza kama ni muhuni. Hali hata hivyo imeanza kubadilika pole pole na biashara zinaendelea huku doria ikiimarishwa na walinda usalama.
Security is there. Nobody should fear about investing within Awendo. Nobody should fear about living within Awendo. Nobody should fear about doing anything within Awendo which can make Awendo grow.
Kulingana na wakazi vile vile wafanyabiashara, jina la mtaa huu Jiudendi lastahili kubadilishwa kwani ni tisho hata kwa wawekezaji.
In fact, that name should even be changed in fact even now. Hata sahi kama inaweza badilishwa itwe hata Runda, tunaweza sikia mzuri. Because you see, that name itself makes people fear.
The name Jiudendi to be changed to maybe another suitable name.
As we speak now, you go to Jiudendi, you will walk around freely, do your business freely, and do your own things without any interference from the thugs.
Bernard Ojwang, NTV, Jiudendi katika jimbo la Migori.
Na Nuru, kuna sehemu Mombasa, eneo la Kisauni ilikuwa inaitwa Toa Tugawe. Ndio sawia na haya ya Jiudendi. Watu walikuwa wanahofia kupita kwa sababu inasemekana ukipita ulicho nacho mnagawa nusu kwa nusu. Ndio kama maeneo mengine yanaitwa Shauri Moyo, unaambiwa kabla upite Ushauri moyo wako kweli unataka kupita?
Kwa hivyo tubadilishe majina ya maeneo hayo kwa sababu si sawa, kama Runda hivyo eh?
Hali si hali kabisa. Aya, mbali na hayo ni kwamba Tume ya Huduma za Polisi inapanga mikakati ya kuboresha maisha ya maafisa wa usalama mbali na kupambana na ufisadi katika idara ya polisi. Kulingana na Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai, mipango hiyo inasaidia juhudi za kuboresha usalama wa taifa.
Akizungumza Mavoko, kaunti ya Machakos, wakati wa kuzindua nyumba za kisasa za maafisa wa polisi zilizojengwa na serikali ya kaunti hiyo, Mutyambai alisema ujenzi wa nyumba hizo ni moja ya hatua zinazotumiwa na Tume ya Huduma za Polisi kuboresha utendakazi wa maafisa hao. Naye Gavana Alfred Mutua amesema ushirikiano wa serikali za kaunti na ya kitaifa utaboresha maisha ya maafisa wa polisi na huduma kwa umma kote nchini.
The service of National Police Service is there to serve the people. And we will not be able to succeed to do this if we don't partner with the people of this country. I'm calling upon you that the National Police Service I'm leading, it will be people-centered.
Na wakulima nchini wamepinga vikali mpango wa kuruhusu uagizaji wa mahindi kutoka nje bila ushuru kuanzia Julai mwaka huu, wakisema mpango huu utawaathiri.
Wanasema uagizaji huo utaanza wakati ambao wakulima wa Rift Valley Kusini watakuwa wameanza kuvuna. Katika mkutano wa leo, chama cha wakulima wa nafaka nchini kimekanusha madai kuwa kinaficha mahindi, huku wakisema uhaba ulioko unatokana na sera mbaya za serikali.
It is worth noting that the declared maize importation window coincides with the start of the maize harvesting season in South Rift, which accounts 3 to 4 million bags annually. This then begs the question, what will happen to the locally produced maize if we go ahead with duty-free importation at a time when the South Rift region is harvesting and some of the regional sources, such as from Uganda? Is this the best timing for importation?
The one thing that as farmers will be asking for is a clear definition of how long the window is going to be and what volumes are going to be involved. Without that, we would be opposed to any unilateral importation of duty-free maize.
Na mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, kisha tutarejea na taarifa za spoti. Usiende mbali.
Liverpool itacheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuicharaza Barcelona mabao 4-0 na kufuzu na jumla ya mabao 4-3. Liverpool itajua mpinzani wake leo usiku wakati Ajax itakapokuwa mwenyeji wa Tottenham jijini Amsterdam.
Liverpool won the title.
Katika dakika 70.
Mabao 2-0 mjini Kisumu. Kefa Aswani na John Avire walifungia Sofapaka iliyoishinda Western Stima mabao 2-0 mjini Machakos. Bandari inayoshikilia nafasi ya tatu ilishinda Vihiga mabao 2-0 huku Mathare United ikishindwa mabao 3-2 na Kariobangi Sharks. Wakati huo huo, FC Leopards imeishinda Zoo bao 1-0. Na bingwa wa dunia wa marathon Eliud Kipchoge anapanga kuwa na familia yake kabla ya kuanza mikakati ya kuvunja rekodi ya mbio za marathon kukimbia kilomita 42 chini ya muda wa saa 2. Kipchoge ambaye amekuwa na ufanisi mkubwa katika mbio za marathon alishindwa kuweka rekodi hiyo kwa sekunde 25. Mwanamichezo wetu Warothe Kiru ameongea naye kuhusu changamoto hiyo na mengi, na hii hapa taarifa yake.
Eliud Kipchoge ni mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon, ni bingwa wa mbio za marathon za Olimpiki na anashikilia rekodi mpya ya mbio za London. Ufanisi huu umemfanya Kipchoge kutajwa kama mwanariadha bora zaidi duniani wa mbio za marathon. Lakini yeye anajihisi hivyo?
I don't know whether I'm the great, I don't know whether I'm what, but I'm happy for the results.
Kushamiri kwa Eliud Kipchoge kunafanyika wakati ambapo riadha nchini imekumbwa na jinamizi la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku, na hii ina maana kwamba ushamiri wake unaangaziwa hata zaidi.
I'm inside the testing pool all the time. Our water are all on the ground, and they're testing me as other athletes, compete in a clean way. Yeah, sport actually is not a one-night event. It's a long journey.
Miaka miwili iliyopita Kipchoge alihusika na jaribio la kukimbia marathon kwa chini ya saa 2 lililojulikana kama Nike's Breaking 2. Akikimbia katika mazingira yaliyodhibitiwa, Kipchoge alikuwa saa 2.
Sending the message to the whole human family that no human is limited.
Kipchoge anatarajia kuwa alichojifunza katika Nike Breaking 2 kitamsaidia katika shindano la Ineos 1.59.
If you believe and trust in what you are doing, then everything is possible.
Mbali na kushinda mara 4 mbio 2 jijini London.
I love London, the streets of London, kind of old, kind of new, but it's a good environment, and that's why I think history will be made there.
Ufanisi wake umechangiwa na yeye kuwa kambini kwa miezi mingi. Sasa anapanga nini?
I have missed my family for so long. I'm going to spend my time to stay with my kids.
Hapo Oktoba, ulimwengu mzima utasubiri kuona kama ataandika historia katika kuafikia ambacho hakijawahi kufikiwa hiki mbio za marathon. Warothe Kiru, NTV.
Mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada, labda Harith kama una neno.
Na hamna neno lililosalia, lakini kumbuka kwamba ni siku ambayo bila shaka tumepata mapya kutoka eneo la Nyanza. Tunatumai labda Udendi itakuwa Runda hivi karibuni.
Runda.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa za leo, akiwemo Rafael Mbalo, tunawatakia usiku mwema.